Mauzauza yapo kwa sababu tunaishi na viumbe vya ajabu ndani ya nyumba.
Ah, viumbe hivi.
Kwa sababu iko chumba inaweza ikafika majira fulani mkasikia sauti za ajabu ndani. Unaweza ukamuuliza au ukamwambia baba, kuna vitu nasikia, anakwambia ah, utakuwa una nani tu una stress, ila kwa sababu yeye ni vitu anavifuga na anaelewa. Sasa sijajua wana maagano gani, aidha wameshaambiana ikifika muda fulani nipe nani, nipe taarifa tuje tuongee, unataka nini, au mimi kuna kitu gani unataka uniongezee katika hizo nguvu zao.
Ndio.
Na ishu ya Wema Sepetu kutabiri ni kweli au ni kiki tu?
Kuhusiana na ishu ya Wema Sepetu kwenye utabiri wake, hapo sidhani kama yeye ndo alitabiri, kwa sababu hiyo ni mipango ya Mungu na yeye anatumia masuala ya kishirikina. Kwa hiyo huwezi ukamuingiza Mungu na ukaeka, yani ni masuala ya Mungu na masuala ya kishirikina sawa na maji na mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo yani asiseme yeye ndo kamtabiria Wema Sepetu, ni kitu ambacho nakataa.
Kwa maana alitumia upepo babako.
Yaani yeye alitumia upepo wa wenzie ambao wametumia karama za Mwenyezi Mungu.
Okay. Umejipangeje na mkutano wa baba yako tarehe 27 ya mwezi wa sita na tarehe 28 hapa Bongo, na inaonekana kabisa uko wenu matajiri kweli kweli, na mpaka dinga tumeliona wa kutosha.
Kwa mimi hapa kwenye kongamano lazima niende, sitaacha kwenda, lakini pia naenda pale, kwanza nitaenda kwa imani.
Ndio.
Namtegemea Yesu Kristo, nitaenda pale, nitasimama. Yeye atatumia nguvu za kishirikina, mimi nitasimama kwenye maombi. Kuna ambao nao tutaambatana kwenye imani hiyo, watapona. Kwa wale ambao watakaa wanamsikiliza yeye pia. Ndio ile mtu anatoka kwenye kongamano, kama alienda na kipato anarudi hana kipato.
Kweli? Acha bana. Ina maana kwamba vitu vyote anavichukua shetani.
Yeah, kwa sababu zile ni nguvu za giza.
Anasema yeye ameitwa na Mungu kuwasaidia watu, ni kweli?
Hapana, kwa sababu ingekuwa ameitwa na Mungu asingetumia nguvu za Freemason, yani angesimama yeye na Mungu, kila kitu angemtegemea yeye.
Kweli. Ndio. Kumbe ni sio poa.
Yeah.
Haya. Of course, sasa nikijaribu kuangalia mkutano tarehe 27 tarehe 28, pengine ukikupa surprise mtoto wake Pina, uende ukaombea watu naye ufanye kile ambacho alikifanya baba yako, utaweza kufanya? Maana mtoto wa mchungaji ni mchungaji.
Nitaweza kwa sababu mimi nitajikabidhi mbele za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na nikisimama pale nitaomba neema ya Mungu isimame na mimi. Na Mungu anifanye mimi kama chombo chake cha nani cha
Ndio.
Cha kufikisha ujumbe, yani kama mjumbe wake aidha kama mtumishi wake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitasimama pale, nitajikabidhi mbele za Mwenyezi Mungu, nitajitenga na maagano yote ya kishirikina.
Ndio. Ndio.
Then nitakuja sasa nitawaweka kondoo wa Yesu Kristo mbele zake.
Ndio. Sawa. Bana, sisi tunashukuru sana kwa muda wako, umeweza kutupa time, tumeweza kuzungumza nawe bwana Pina EZEKIEL ODELO. Asante sana, nashukuru sana.
Asanteni na nyie, nawakaribisha kwenye kongamano.
Tukutakie safari njema.
Asante sana.
Timu nyingine tena, karibu sana mtazamaji, karibu tuweze kuzungumza popote ulipo, na nikwambie kwamba sasa hivi tupo katika mpaka wa Namanga, ni kati ya Tanzania na Kenya. Tumemdaka ama tumemfumania mtoto wa Pastor EZEKIEL ODELO, ikiwa tarehe 27 ya mwezi wa sita mwaka 2026 na tarehe 28 ana mkutano hapa Dar es Salaam. Nikasema tuweze kuzungumza naye kwa sababu tumemvamia na yuko katika dinga yake bana. Kenya kuwaje kwanza?
Safi za kwako?
Sawa kabisa.
Fresh.
Sawa. Watazamaji wanataka kufahamu, sisi tunakujua kama ni mtoto wa Pastor EZEKIEL ODELO ambaye uko kwenye dinga yako na tumekuvamia hapa Namanga, na wewe umesema kabisa ya kwamba unakuja katika mkutano wa baba yako mzazi. Kwanza nataka watazamaji wa kufahamu kiurefu zaidi majina yako kwa majina tena.
Kwa majina naitwa Pina EZEKIEL ODELO. Mimi ni mtoto wake kabisa, mtoto wake wa kumzaa.
Sawa.
Of course tumeona baba yako amekuwa akihudumu katika masuala mazima ya kiimani. Yeye ni Mkristo na amekuwa maarufu sana. Ukizungumza Kenya, majina ambayo maarufu katika masuala mazima ya dini, ukosi kumtaja Pastor EZEKIEL ODELO. Ni moja ya mapasta ambao wametrendi sana katika mitandao ya kijamii na habari zake zimekuwa nyingi sana zikiimbwa kwa maana kwamba pasta huyu anatumia nguvu za kishirikina. Ina ukweli kiasi gani?
Hapo kwenye nguvu babangu kweli ndio anasaidia watu, sijapingana na hilo. Na pia kuhusiana na nguvu za kishirikina ndio anatumia. Na hata pale nyumbani kuna chumba yani kashakipanga kabisa na uruhusiwi mtu yeyote kuingia kwenye hicho chumba kwa sababu kuna vitu vyake amehifadhi ambavyo vinamsaidia kwenye hizo harakati zake za kusaidia watu.
Sawa. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko vizuri kweli kweli. Pengine ni namna gani labda nguvu hizo kazipata kwa nani? Tunasikia nguvu za miujiza, nguvu za miujiza, na hivi karibuni na wewe tumekuvamia hapa mpakani kabisa Namanga, na umeniambia kabisa ya kwamba una wahi katika mkutano wa baba yako ambao utafanyika Jumamosi ya wiki hii hapa pale mitaa ya Kibamba.
Kule Kenya babangu mimi anasaidia watu na amesaidia watu wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo hapa naelekea Tanzania kwa ajili ya mkutano tarehe 27, hilo kongamano lake. Lakini ndani ya hilo kongamano kuna kitu ambacho yani amekuja kukifanya kwa sababu Kenya kashafanya, ameshachoka, kwa hiyo ameamua kuja na Tanzania napo. Unajua sisi binadamu ukisikia kuna mtumishi ana nguvu fulani na sisi tunakimbilia huko. Sasa hapo kwenye hizo nguvu babangu mimi sawa ni mtumishi sikatai, lakini kwenye hizo nguvu pia kaunganisha na nguvu za kishirikina. Kwa hiyo endapo kuna watu watakapokusanyika wengi pale kwenye kongamano, na yeye atafanya kama ni mojawapo ya kutoa kafara yake. Yeah.
Pengine watu mtaani wakiwa wanasema kwamba baba yako anatumia nguvu za Freemason, pengine walipokeaje?
Kwa mimi na uwezo wa kuamini kama babangu anatumia hizo nguvu za Freemason, kwa sababu kwa nini kama wewe ni mtumishi, kwa nini ukataze familia yako chumba fulani msiingie Chumba yani kaweka chumba na mpaka asema kabisa hiki chumba sitaki mtu afungue kwa sababu yeah, kwa sababu mtu ukifungua kuna kitu kinaweza kikakutokea cha ajabu.
Ndio. Chumba kweli? Kwenye ghorofa kabisa hapo.
Je, yeye ni mtumishi, kwa nini sisi hatuwekee maagano hayo?
Ndio.
Kwa hiyo hapo inadhihirisha kabisa anazo hizo nguvu za kishirikina na kweli anashirikiana na Freemason, yani hizo ni nguvu ambazo kashapewa yani.
Acha bana.
Yeah.
Kwa hiyo Pastor EZEKIEL ODELO, chumba ambacho anakimiliki ambacho umesema kwamba ni cha Freemason, sawa. Wewe mwanaye, mfano siku Pastor EZEKIEL ODELO baba yako hayupo.